We Alex, si nilikwambia uende ukatafute sehemu nyingine ya kuishi, mbona bado uko hapa hadi muda huu?
Lakini mama.
Usiniite mama, sijakuzaa mimi.
Sawa, sitokuita tena, lakini unataka niende wapi wakati hapa ndo nyumbani kwetu? Kumbuka nilizaliwa hapa na nilikuwa naishi hapa hata kabla baba hajakuleta kuja kuishi hapa.
Nawe usijisaulishe kuwa baba yako amenirithisha hii nyumba pamoja na mali zake zote. Hivyo tafadhali naomba unipishe, nahitaji uhuru wa kufanya mambo yangu.
Tafadhali madam, naomba usinifukuze. Nakumbuka baba kabla hajafariki alisisitiza tuishi kama familia. Sasa mbona unataka kukiuka maagizo ya marehemu?
Kwa hiyo unataka nikuache uendelee kuishi hapa ili uniue uchukue mali zangu? Hilo haliwezekani. Nakupa masaa 2 tu uwe umeshahama nyumbani kwangu.
Hello baby, mambo?
Poa tu bebi, uko wapi?
Nipo nyumbani, mbona unaongea kwa unyonge sana? Nini shida?
Mamangu wa kambo amenifukuza nyumbani na sina sehemu ya kuishi. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui hata nifanye nini.
Kumbe yule mama yako ana roho mbaya kiasi hicho.
Hata mimi nashangaa hiyo roho mbaya kaitoa wapi. Kipindi ambacho baba alikuwa hai alikuwa anajifanya ananipenda sana, lakini baada ya baba kufariki amenibadilikia, hataki hata nimuite mama. Na hapa amenipa masaa 2 tu niwe nimeshaondoka.
Usijali mpenzi, wewe njoo tu uishi kwangu.
Kweli mpenzi?
Kweli mimi siwezi kukutupa kama alivyofanya mama yako wa kambo. Wewe njoo tu uishi hapa, si unajua nyumbani kwangu ni nyumbani kwako pia.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi. Basi ngoja nijiandae na kuja.
Poa, karibu.
Bebi, kama kuna chakula huko jikoni hebu naomba uniletee. Yaani nina njaa kweli.
Unadai chakula? Kwani ulivyoondoka asubuhi uliacha hela ya chakula?
Lakini bebi, unajua kabisa mimi bado natafuta kazi. Sasa hiyo hela ya kukuachia asubuhi naitoa wapi?
Kwa hiyo unataka nilipe kodi ya nyumba na chakula ninunue? Siwezi kulea baba mzima kama wewe wakati sijakuzaa.
Unasemaje wewe mwanamke?
Naomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi.
Mi sitoki hapa, labda utoke wewe. Huwezi kunifukuza kizembe hivyo nyumbani kwangu.
Wewe una kichaa nini? Aliyekwambia hapa ni nyumbani kwako ni nani?
Hebu usijifanye mwenda wazimu. Si uliniambia mwenyewe nyumbani kwako ni nyumbani kwangu pia?